Na huku mafuriko yakiendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha, barabara kuu ya Kapenguria kuelekea Lodwar kuathirika na kutatiza shughuli za usafiri kuelekea soko la Luz na kambi Karaya. Hali hii imekwamisha usafiri eneo hilo huku msongamano wa magari wasafiri ukishuhudia. Kamanda wa kaunti ya Pokot Magharibi Khalif Abdullahi ameelezea wasiwasi kufuatia hali hiyo.
Ukienda utapata watu wengi sana. Tunaweza enda tufanye gold kidogo Mwingi.
Sisi hapa hii barabara yetu ilikuwa imekuwa mzuri kwa sababu tumehangaika hii barabara kwa muda. Serikali ikatuundia ikatuwekea lami. But kwa saa hii mvua imenyesha mingi, barabara yetu ikafika asubuhi kama imekatika. Na hii area yenye imekatika tulikuwa na shida ya bandits, ambapo hii barabara kama haijaundwa mabandits wanaweza tumia hiyo nafasi ya kukuja kutuvamia. Sasa tuwaomba serikali tukimbilie etuundie hii barabara yetu tuweze kupita salama, kwa sababu hii barabara iko under West Pokot ni ya Turkana.
Hapo nyuma tulikuwa tunajua hii barabara imekuwa mzuri na hatukujua kama inaweza kuwa vile imekuwa hivi, na hata zaidi nimestuka vile nimeona hivi, sioni kama haitaundika hivi karibuni. Sioni kama kuna nafasi ya magari kama kutoka Lodwar kuelekea Kitale kama itaendelea. Inamaanisha communication ya Turkana to Kapenguria Kitale imeisha kama hii barabara haitaundika.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja.